Ya mia. Unakuja kwa mchezaji wa mdogo kuliko wote Tanzania, huyo Joshua Mutale sijui. Maana yule Mutale ndo mchezaji mdogo kuliko wote. Wachezaji kama Mutale, Ateba, malengo yao kucheza Simba tu. Yaani wao washatimiza malengo yao.
Yeah?
Hasa kuitwa kina Mwamposa, kina Shemkuu, wakati kumbe kupindua meza ni kawaida yao. Sasa tu mdogo ujue. Amekamata imani ya Waislamu wote. Unapokuja kwa huyo Mwamposa, hakuna mtu asiyejua balaa la Mwamposa.
Hakuna. Kama vipi?
Hata Simba kwenda nusu sikiama iko.
Yeah. Yaani kwamba hakiwezekani.
Kitu hakipo Posa. Angalia, asipokuwa makini hizi timu zitamshushia CV, zitamharibia. Inawezekana.
Fly eh?
Nimefurahi. Kwa nini wewe mnafiki bwana? Nimefurahi kiukweli kwa sababu adui yako sio unasema muombe njaa. Sasa
Ah, sio ndoto yao, wamesema kwamba wanaitaka kombe.
wanataka kombe.
Umeona Simba wanavyozungumza, au Madega hujamsikiliza?
Wanataka kombe.
Analitaka.
Fadu huyu alikuwa anamuita Simeone wa Bongo hapa wiki mbili nyuma hapa bwana Chagamba, kama unakumbuka.
Hata Simeone wa Bongo.
Wanamuita Simeone wa Bongo. Leo hii wanakwambia yule Fadu ndo anatufelisha, kawafelisha mechi na Azamu, wenyewe wanazikumbuka mechi zao. Mechi na Azamu, mechi na Yanga, mechi juzi na Al Masry, zote kawafelisha. Sasa mimi nashindwa kuelewa mashabiki wa Simba kwamba wanajipa ukubwa ule aliyakuwa timu yao sio kubwa kiasi hicho. Alafu ile kwa sita ile namba tu. Mzee, timu kuna timu ukiambiwa hivyo ya sasa hivi nikuulize bwana Chagamba. Yule Berkane wangapi kwenye viwango vya CAF Afrika?
Kwani kafanya nini?
Moto Berkane mzuri, wewe muulize shabiki wa Simba kama anataka kukutana na Berkane. Si wa nane Afrika yule? Yesu wa sita. Ina maana ukiwa wa sita si ndio utakiwa kuogopa mtu. Lakini leo waambie hapa wakichungulia nusu wanaona kuna Zamalek. Wakichungulia nusu wanaona kuna Berkane. Kwa hiyo ndio maana mahesabu yao akili yao yote wanaomba dua kwanza afike nusu ili wao wamevuka hatua moja katika miaka 7, ambapo sisi kazi yetu huko sio shida zetu huko.
Hizo sio zenu.
Sasa Yanga Afrika shida zake kucheza nusu.
Wewe.
Alafu watu wa Simba, mtu kama ndugu yangu Madega. Madega alishakaa akasema hapa kaingia nusu mwaka 74 sijui. Kacheza sijui finali shirikisho. Sasa hivi Ahmed Ally hadi anaoga tope kisa tu kuingia nusu, wakati kumbe finali ulishacheza ile kombe.
63 hiyo.
Alafu amwakumbushi yes mtu, si ndo alituambia amecheza finali ile kombe. Sasa kama anacheza finali hiyo ndoto yake inakuwaje kucheza nusu? Wewe uone kama watuletea vice versa.
Ah, sio ndoto yao, wamesema kwamba wanaitaka kombe.
Wanataka kombe.
Umeona Simba wanavyozungumza, au Madega hujamsikiliza?
Wanataka kombe.
Analitaka.
Wanataka kombe. Kombe FA yao.
Hilo hilo la shirikisho. Mara ya mwisho nazungumza na Karimu alisema ya kwamba hata robo finali aliyofika Simba yeye hakuridhika nayo kabisa, alitamani wangetoka mapema kabisa na hatamani kuona wanaingia nusu finali, kwa sababu kama wataingia nusu finali, kitu ambacho ni kigeni kwa wanasimba wengi sana, kitasababisha vilema wengi mno, na ukiwauliza kwa nini mguu umevunjika, atakwambia kwamba Simba kaingia nusu finali. Bila shaka utakuwa umeridhika kidogo baada ya Simba kupoteza ugenini.
Mimi kwanza nikwambie bwana Chagamba, kuna kitu ambacho mimi nimechokifurahia kama hicho na namshukuru Mwenyezi Mungu inawezekana.
Wewe umefurahi eh?
Nimefurahi. Kwa nini wewe mnafiki bwana? Nimefurahi kiukweli kwa sababu adui yako sio unasema muombe njaa.
Ndio.
Wao mbona aliweka mabango kabisa Yanga Afrika alivyotoka klabu bingwa nani hatua makundi. So alisherekea na hakuna na magari yote wakaweka mabango kwamba hamna kujificha.
Wapaka kwenye magari yao. Ndio.
Kwa nini ujifiche wakati kitu ni furaha yako? Kwa hiyo na mimi ni miongoni mwa watu ambao nakwenda kutimiza furaha yangu Jumatano.
Walifurahi. Unatimiza Jumatano.
Jumatano ndio inakuwa kilele kabisa. Sasa hivi si wanasema mpira bado dakika 90, dakika 90 zile za mwanzo zilizochezwa zinakuja dakika 90 Jumatano.
Ndio.
Kwa mimi naamini furaha yangu itaendelea kuwa maradufu Jumatano na siku zinazokuja.
Karimu, kama kuna mtu ambaye hakuangalia ule mchezo wa kwanza Al Masry alivyomkaribisha Simba goli 2-0, kama hakuona akakutana na matokeo, wewe unamhadithia kilitokea nini kwa kifupi sana?
Mimi kwanza cha kumhadisia uzoefu, mimi nitaendelea kumwambia na kumkumbusha. Nitamwambia hii Simba unayoiona ya sita Afrika, ila wachezaji vilabu walivyotoka usijisaulishe ni vilabu vya 100 kwenda mbele. Ina maana Simba ni ya sita, lakini ukimchukua Ateba katoka timu gani? Ambaye unataka aje aipeleke timu ya sita kwenda kwa ya tano. Katoka klabu ambayo sidhani kama alikuwa anacheza ya 100. Unakuja kwa mchezaji wa mdogo kuliko wote Tanzania, huyo Joshua Mutale sijui. Maana yule Mutale ndo mchezaji mdogo kuliko wote wa Tanzania, tusijisahaulishe. Wakati anatambulishwa yule ndo tuliambiwa sijui The Wonder Kid sijui yule Joshua Mutale yule. Umeona, lakini sasa hivi hata simuoni. Kuna mtu anaitwa sijui Bruno Mavambo, sijui Mavambo, simuoni huyo Debalo, sijui kuna mtu sijui Kajefa, simuoni.
Deborah Fernandez Mavambo bwana.
Sana sana naona wale wachezaji wa Tanzania wenzetu kina Kagoma sasa hivi ndo anaimbwa, kina Ngoma wale walosema wazee hawa wanasaidia vijana ndo wanacheza sasa hivi. Kwa mimi nataka niwakumbushe tu Simba kweli ya sita, lakini wachezaji sio wa sita.
Kwa hiyo wachezaji wana rank ndogo kuliko hiyo.
Wachezaji renki yao ndogo, afu hawa shida yao moja, tamaa mbele mauti nyuma. Yaani hawa wanatoka kwenye malengo ya kutengeneza timu, matokeo yake wachezaji wanawapa pressure kubwa kufikia malengo wanayotaka wao kama timu. Wakati wachezaji malengo yao yashatimiza. Unajua mchezaji kama Mutale, Ateba malengo yao kucheza Simba tu.
Yaani wao washatimiza malengo yao. Sasa malengo yao sikucheza Simba.
Malengo yao
Sasa mtu unaona mpaka anajichafua kabisa, anaweka picha ya Simba. Sikashatimiza ndoto.
timu kubwa basi hiyo.
Timu kubwa yani kashatoka kwenye timu ndogo sasa kaja kwenye timu kubwa. Kwa hiyo mimi ninachotaka kuwaambia wasijisaulishe malengo yao. Malengo yao mama Simba ni kutengeneza timu. Matokeo yake wanampa pressure kubwa Fadlu mpaka sabu sasa hivi Fadlu kufanya sabu anasahau. Mechi inaisha dakika 90 anafanya sabu moja. Kote kule kwa nini? Kulazimisha malengo ya Simba yatimie kuliko timu. Wewe uweze kwa wanatengeneza timu kwenye mechi unafanya sabu moja, lakini yote nini? Simba Sport. Mashabiki kama sasa hivi kauli ya mbiu tunavuka. Tunavuka. Sasa najiuliza wanavuka mto au wanavuka nini?
Lakini Karimu, kwa maajabu ambayo Simba ashawahi kuyafanya pale Benjamin Mkapa, hautaki kuamini kama Simba anafuzu
Mimi kwanza Chagamba nikukumbushe kitu. Mimi kunaponiambia Simba kashai kufanya maajabu hapo Benjamin Mkapa ya kupindua pindua.
ya kupindua pindua yale.
Sasa hivi wanaenda kuwaita kina Mwamposa, kina Shemkuu, wakati kumbe kupindua meza ni kawaida yao. Sasa nguvu kubwa inatumika ya nini kusubiri huruma ya mashehe na maaskofu, wakati kumbe nyinyi kwenda nusu kitu cha kawaida. Sasa hii nguvu kubwa unapomwalika mtu kama Mwamposa, unapomwalika mtu kama Shehe Mkuu, unakwenda unamwalika si Wallace Karia, kwa sababu Karia tushamzoea amecheza Simba.
Wale si wageni waalikwa tu.
Naona kashazoeleka. Lakini hao wengine unapokuja kuwaalika ina maana unawaalika kwenye tukio muhimu. Tukio muhimu, yani unapozungumzia tukio muhimu lazima waweke watu muhimu. Unajua unapomzungumzia Shehe Mkuu sio mtu mdogo ujue. Amekamata imani ya Waislamu wote. Unapokuja kwa huyo Mwamposa, hakuna mtu asiyejua balaa la Mwamposa.
Hakuna.
Umeelewa vizuri? Yaani balaa la Mwamposa sio dogo. Yaani unapomzungumzia Mwamposa aseme kile kijiji chake akamishia kwa Mkapa, hata Ahmed Ally sema kukaa ataitafuta.
Hapatoshi.
Umeelewa vizuri? Kwa ule ni uoga.
Ule ni uoga.
Uoga na mashaka, kwa sababu anachoamini alipo Mwamposa sasa kuna kinachoshindikana. Ila mimi nashauri tu Mwamposa aangalie, asipokuwa makini hizi timu zitamshushia CV, zitamharibia CV, kwa sababu anakwenda kuingia kwenye vitu ambavyo haviwezekani, afu anataka viwezekane.
Kama vipi?
Hata Simba kwenda nusu sikiama iko.
Yaani kwamba hakiwezekani.
Kitu hakipo. Bwana Chagamba, hicho kitu hakipo.
Kitu hakipo.
Mimi nakwambia hakipo hiyo.
Kwa kumshirikisha yeye ni kumtwisha.
Hakipo. Ni kile kwenda kumshirikisha yeye, yani ni kiasi kwamba kuamini kabisa hapa tunaondoka na nguvu ya Mungu, ndio wanachoamini wao. Lakini mimi nakwambia kile kitu hakipo, na asipoangalia anakwenda kuzama moja kwa moja, kwa sababu uwezekani Simba mpaka leo mwaka wa 7 sio anacheza hizi robo kila siku, na Mwamposa moto wake si anauwasha kila siku, wai kesho kutwa. Alafu wanajua kabisa washachezea chuma mbili, hawajamuita kwenye mechi muhimu ambazo robo inapoanza tu wamuite pale, mtie mtu tano, akaenda ugenini wakatembee, wanaita maiti tayari ishakufa inasubiri kupimwa na daktari, ende mochwari au waishe kwenda kuzika. Kwa sababu Simba sasa hivi kilichobaki ni daktari tu kusema apelekwe mochwari au mwili umharibika akazikwe tu.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba tayari ashakufa yeye.
Shughuli ishaisha bwana wewe.
Yaani tayari hiyo.
Shughuli ishaisha. Shughuli ishaisha. Sisi wenyewe tuliosoma dini tunajua mpira haramu. Wewe unaenda kuwaita viongozi wa dini tena waje kwenye haramu, uone kama vichekesho hivi. Sisi ndo tunajua mpira haramu au mpira sio haramu. Au wewe hujui kama mpira haramu?
Mimi nasikiaga mnasema.
Mpira haramu. Sasa unapoita viongozi kama wale ni kufeli maisha, ni uoga tu wa maisha. Yaani wewe uwezo ukaita kwenda kuwaita viongozi wakubwa kama wale. Alafu kibaya zaidi, yani wewe ushakufa.
Kwani wewe Karimu mbona kama mind tu wageni waalikwa tu?
Mimi nimemaindi kwa sababu wale ni viongozi wakubwa, unajua. Unajua unapomzungumzia shehe mkuu, sisi watu wa Yanga hatuwezi kumzungumzia mabaya, hususan sisi dini yetu, yeye ndio kiongozi wetu. Sisi ni Waislamu. Kwa hiyo kumzungumzia yule kwa mabaya ni kitu ambacho sio kizuri. Lakini nitakapoona Simba imetoka na yeye akiwepo, mimi naunganisha wote tu.
Wote wale wale.
Sasa mimi sitojua kukosea mambo haya, ndo ndugu yangu alikama amemlaza ndani haya. Watu wanakuja kwenye mipira kwa kutegemea vyeo vyao, matokeo yake ndo haya. Kwa sababu sisi watakayekuwa pale, atakayegaragara pale siku hiyo, hatutoangalia kuna shehe, hatutoangalia kuna askofu, hatutoangalia kuna padri. Sisi ni matusi kwa kwenda mbele, ndio tutakapokuja kuchukuliwa mmoja mmoja. Lakini haya mambo wanaanzisha wao.
Kwamba wametaka wenyewe.
Wametaka wenyewe, ina maana kazi za kufanya umekosa mpaka uende kwenye mpira, kwenye mpira kutuachie wenyewe na karia wetu.
Kwani hizi si starehe zingine ambazo mtu anaweza kazifanya kawaida?
Unakwenda kama nani?
Mgeni mwalikwa.
Mgeni mwalikwa. Haya, mfano na kuchukulia mfano tu. Simba imetoboa. Maana Simba unajua ikitoboa ndio vitu anavyovifanya Mwamposa kufufua maiti hizo. Umeelewa vizuri? Umeona? Kwa maana ni vitu ambavyo yani Mwamposa atajiongezea CV. Na Shehe naye atajiongezea CV. Ushajieleza sasa ukifeli, sisi tutaongea kinyume kinyume. Sasa tukiongea kinyume atakwenda nani Kawe? Atakwenda nani msikitini? Si ndio mitihani unatupa sisi wengine?
Yaani kwamba hili jambo linawezekana lina upande ambao litakuwa lina
Mimi naamini kabisa kupita kwa Simba. Hawa watu wa Simba atakuja atasema kazi ya Mwamposa hiyo. Dua shehe mkuu hiyo, umeelewa vizuri? Sasa ushajiuliza wakifeli wasipoenda.
Watawakataa manake au?
Mimi kama mimi binafsi nitasema sasa bwana Mwamposa, kama umeshindwa kuambia Simba asipite, mwanadamu utaweza kumrudisha duniani aendelee kuishi?
Sasa hebu tuzungumze kwenye swala la kile kikosi ambacho kilianza, kwani kocha alikosea kile?
Kocha hajakosea, kocha kaishi kulingana na mazingira mzee. Yaani kama umeishi kuumbwa kula dagaa utakula dagaa kila siku. Hakuna dagaa nyama bwana Chagamba.
Unamaanisha nini hapo?
Yaani Simba kwamba wanajinasibu wana timu lakini wachezaji wao ni wa kawaida. Sasa hivi kocha kweli apige mahesabu kweli jamani. Kwa akili ya kawaida tu ndugu yangu. Na mtoa Kagoma na muingiza nani Mutale. Hivi inaingia akilini. Hivi kocha gani anaweza kufanya maamuzi ya kipuuzi kama hayo?
Haiwezekani.
Haiwezekani. Na mimi nishafuatilia Simba mechi kubwa zote ule mwalimu sabu hafanyi, ila kelele zao mashabiki. Fanya sabu wewe, hata mwalimu akichungulia kwenye benchi, no. Msiba, hamna kitu. Na ndio maana mwalimu anaona bora afe na wabasi tu, malizie mechi, kitakachotokea, kitakachokuwa, alhamdulillah, nafunga kitabu naondoka zangu. Wewe Chagamba, Jumatano kesho kutwa, timu ile iliyoanza kule ndio hii itakayekuja kuanza huko.
Ile ile.
Ile ile mzee.
Hivi wanaomlalamikia Ateba ni sahihi kumlalamikia kwa kile ambacho kilitokea Misri ama wanamuonea?
Ateba kwanza anamuonea. Mimi naamini ilifeli Simba yote. Kwa sababu hata ukiangalia magoli aliyofungwa ni magoli ambao mafurubeki wanaachia watu wanapiga, golikipa naye ndio hivyo hivyo anteleza. Umeelewa vizuri. Wenyewe wanakuambia acha mvua inyeshe tujue wapi tunavuja. Sasa hivi Simba kila mtu anakuambia Fadlu sio kocha. Fadlu huyu alikuwa anamuita Simeone wa Bongo hapa wiki mbili nyuma hapa bwana Chagamba kama unakumbuka.
Hata Simeone wa Bongo.
Wanamuita Simeone wa Bongo. Leo hii wanakuambia yule Fadlu ndo anatufelisha, kawafelisha mechi na Azamu, wenyewe wanazikumbuka mechi zao. Mechi na Azamu, mechi na Yanga, mechi juzi na Al Masry, zote kawafelisha. Sasa mimi nashindwa kuelewa mashabiki wa Simba kwamba wanajipa ukubwa ule aliyakuwa timu yao sio kubwa kiasi hicho. Alafu ile kwa sita ile namba tu. Mzee, timu kuna timu ukiambiwa hivyo ya sasa hivi nikuulize bwana Chagamba. Yule Berkane wangapi kwenye viwango vya CAF Afrika?
Kwani kafanya nini?
Moto Berkane mzuri, wewe muulize shabiki wa Simba kama anataka kukutana na Berkane. Si wa nane Afrika yule? Yesu wa sita. Ina maana ukiwa wa sita si ndio utakiwa kuogopa mtu. Lakini leo waambie hapa wakichungulia nusu wanaona kuna Zamalek. Wakichungulia nusu wanaona kuna Berkane. Kwa hiyo ndio maana mahesabu yao akili yao yote wanaomba dua kwanza afike nusu ili wao wamevuka hatua moja katika miaka 7, ambapo sisi kazi yetu huko sio shida zetu huko.
Hizo sio zenu.
Sasa Yanga Afrika shida zake kucheza nusu.
Wewe.
Alafu watu wa Simba, mtu kama ndugu yangu Madega. Madega alishakaa akasema hapa kaingia nusu mwaka 74 sijui. Kacheza sijui finali shirikisho.
Na tatu hiyo.
Sasa hivi Ahmed Ally hadi anaoga tope kisa tu kuingia nusu, wakati kumbe finali ulishacheza ile kombe. Alafu amwakumbushi yes mtu si ndo alituambia amecheza finali ile kombe. Sasa kama anacheza finali hiyo ndoto yake inakuwaje kucheza nusu? Wewe uone kama watuletea vice versa.
Sio ndoto yao, wamesema kwamba wanaitaka kombe.
Wanataka kombe.
Unaona Simba anavyozungumza, au Madega hujamsikiliza?
Wanataka kombe.
Analitaka.
Wanataka kombe. Kombe FA yao.
Hilo hilo la shirikisho.
Ah we mavi yao. Kitu hicho hakipo Chagamba.
Si Madega yule pale.
Chagamba mimi labda nikwambie kitu kimoja tu. Ah wamo bwana.
Awamo.
Ah kama kuvuka akavuke mto tu.
Basi.
Shughuli imeisha, akunje nguo tu. Unajua kukunja suruali sio kazi. Unavuka mto tu. Sasa hivi si mafuriko, inawezekana vijiji vyao wengine huko hawaendi mpaka wavuke maji. Ila sio kwenda nusu.
Ila kwenda nusu imeshindikana.
Ah kwenda nusu alipo hilo swala.
Karimu bwana, kwa Mkapa yametokea kutokea.
Kwa Mkapa.
Ile Alhamisi mimi nakuja hapa asubuhi.
Kwani hizo nusu finali, robo finali zote Simba kashai kucheza Mwanza. Si zote anazicheza hapo kwa Mkapa. Mbona atoboi?
Neno lako la mwisho mimi nataka nifunge, lakini leo mnacheza na Costa.
Ah, Kosti mimi nishakwambia bwana Chagamba, mimi ukija huko NBC, huku mimi sina mpinzani.
Hayupo.
Huku hakuna mpinzani. Mimi huku ninachofanya nakamilisha ratiba tu. Yaani huku mimi nachagua tu. Natoa dozi kwa wastani. Kama ukosti leo nikimtia 5 kidogo, naye ajipanga akumbuke kwamba kuna kushuka daraja, atakaza mechi zinazokuja. Yaani huku mimi natoa dozi kulingana na viwango vilivyo. Kwa hiyo huku mimi kwenye NBC huku sina kitu, huku mimi nishamaliza.
Twanga twanga.
Ah, huku mimi natwanga tu kwenye FA, hasa kama FA mpaka sasa hivi ndio timu ambayo haijafungwa miaka mitatu minne. Kombe la FA hilo, yani Yanga ndio timu ambayo haijafungwa Tanzania.
Rekodi yenu hiyo.
Ndio rekodi zinaongea. Ila mimi kwa sasa hivi natoa dozi kwa wastani. Mtu kama Costi nikimtia goli nyingi atastuka ili aone kabisa kumbe ligi ipo na mimi nakaribia kushuka daraja, lakini nikimfunga moja bila atalizika. Umemwona kuna mtu mmoja umemwona kacheza na Yanga kalizika, ule Kenny Godi yule. Alicheza na Yanga mpira mzuri. Kaenda kalizika, kajiona naye na timu, matokeo yake huyo karudi kule kule alipotoka tena. Kwa sasa kumbe si asubuhi kila akiamka kila mtu selebwenzi selebwenzi wakajisahau.
Aliona ana timu nzuri.
Wakaona kumbe wana timu kama tumeidindia Yanga vizuri katutia 6, wengine tunaweza kuwakazia. Umeona bwana. Na kweli wale wakazia walishinda shinda unajua mechi 2 3.
Wao wamemdindia Yanga wakawachuma sita.
Wamekula chuma 6. Sasa wengine wameondoka wapo masiara. Wengine hawajaleta timu, si bora waleta walokula 6 akaona kama timu. Wengine wameondoka kabisa mpaka leo hatujui mechi yao sijui itachezwa sijui ipo sijui haipo. Wameondoka kabisa.
Zinye ndio mmegoma kucheza.
Mimi nishamaliza.
Karimu, mimi nataka umalize la mwisho basi. Mimi nataka nikafunge.
Awe funga tu kwamba Simba hayumo. Tupo naye huko. Wewe tarehe 18 ajiandae kucheza FA. Uzuri wake ana shirikisho mbili. Jumatano ana shirikisho, Jumamosi ana shirikisho. Kwa hiyo atachagua abaki shirikisho ipi. Ila zote hayumo tu.
Zote hayumo.
Zote hayumo. Kesho kuta Al Masry, Jumamosi Mbeya City. Hayumo. Mbeya City sikashai kwa watatu, Simba kwa wanne. Alafu usichokijua jua ile kombe ambalo Simba analishabikia. Mimi sitocheza unajua mpaka naingia kaburini. Kwa sababu ile kombe sasa hivi mshindi wangapi sana anacheza mshindi wa tatu na wanne. Sasa mimi kuna siku nitakuwa watatu kwenye ligi. Mimi si ndo sichezi tena mpaka naingia kaburini tena.
Kwamba Yanga kumbe bwana ili kombe la shirikisho ndo basi eh?
Hiyo ndio imetoka. Kombe ile atajitafuta yeye na Azamu.
Ilikuwa bahati mbaya.
Mimi kombe hili ndio simo. Kwa hiyo kila siku akijipanga vizuri, inawezekana sio mwaka huu mwakani akachukua kombe. Kwa sababu huko sisi wengine si hatupo tena. Si wengine huko ndio tushatoka tena, ndio hatupo.
Ndio hamtogusa tena.
Ndio basi tena imetoka. Sasa kani Simba alienda vipi? Kani Simba alifeli kwenda kwenye lile kombe? Si ndio kufaulu kwake kumempeleka kwenye lile kombe?
Hajafeli.
Ila Yanga
Alifeli.
sasa kumbe sasa mimi nipo kwenye ile kombe.
Awe haupo tena.
Sipo au mwaka huu unaweza kuona mwakani mimi nacheza ile kombe, wewe kwa hesabu zako ulivyoziona.
Na ikitokea sasa.
61 pointi zile kuna mtu anafika.
Bwana, nilikuwa na Karim baba mwenye nyumba, nimemaliza naye hivyo, lakini Mwenyezi Mungu akijalia uhai, baada ya mechi ya Simba na Al Masry nitakuwa nao tena hapa.